Bil asafi shadid, kwa masikitiko, baadhi ya Waislamu akimaliza kufuturu ndio muda wake wa kulala, akiamka saa 4 ameshaitayarisha flash yake imejaa, kama ni TV yake ameshaingia, ameshasearch vile vipindi vile anavyovipenda. Kwa hiyo kazi yake ni kubadilisha channel, movie fulani kwenye channel fulani muda fulani mpaka muda fulani, movie fulani ni channel fulani mpaka muda fulani. Zimempita salatu tarawih, zimempita swala ya Isha, zimempita, na mwingine anaona ndio muda huo ya kwenda kufanya mazoezi. Mwingine, baadhi wako hivyo, yani hautumii vizuri ule muda wa kuswali salatu tarawih. Ndugu yangu, sehemu kubwa ukikuta misikitini wanaoswali tarawih unaweza kukuta 70% ni wazee, 30% ndio vijana. Hivi ni kweli vijana sisi ndio hatuna uwezo, hatuna nguvu ya kumiliki rakaa 20, rakaa 8, hatuna uwezo huo wa kuhimili? Hivi wewe kijana kweli unashindwa kutoka saa 2:30 mpaka saa 4 usiku kusimama kwa ajili ya kumridhisha Allah? Ni mara ngapi unasimama kwenye jua kali ukiwa kwenye uwanja wa mpira, unanyeshewa na mvua lakini huondoki, unasema hapa mpaka kieleweke, nikiondoka mimi yawezekana timu ikakosa morali kwa sauti yangu mimi kuto kushangilia. Umebaki. Lakini saa 1:30 kubaki msikitini kwa sababu ya kumridhisha Allah, sio imamu wala ustadhi wala muadhini, ni kwa sababu ya kumridhisha Allah. Wewe unaona kwako ni jambo gumu sana, wanasoma masura marefu bwana, utafikiri wanafanya mazoezi. Ndugu yangu, hebu fikiria kutwa nzima Qur'ani umesikiliza kwa masaa mangapi? Na tunafahamu shahru Ramadhan shahrul Qur'an, unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake. Hebu jihesabu tokea umemaliza kuswali salatul fajr mpaka unaswali swala ya Isha, umesikiliza kwa muda gani Qur'ani? Je, vipi Qur'ani ambayo unaisikiliza ndani ya swala ya Isha, unaisikiliza ndani ya swala ya Tarawih, ndani ya muda wa saa 1, saa 1:30? Angalia faida unazozipata zaidi ya moja. Umeisikiliza Qur'an, umesimama usiku, kule kusimama umefutiwa dhambi. Kuisikiliza Qur'an kila herufi moja thawabu 10. Ehe, juzuu nzima imesoma ina herufi ngapi? Ndugu zangu Waislamu, hebu tuyaache haya mazoea. Haya mazoea yetu ya kuona tarawih ni swala ya wazee, hebu tuiache. Kwa nini vijana tusiwe sisi ndio wengi? Yaani unakuta wazee na viti vyao wamekaa, kijana yuko vizuri kabisa ametulia, yupo kwenye pulu. Ukiniambia sasa hizi bwana nishafungulia bwana. Sasa hizi kwa ile pulu na karata bwana nishafungulia bwana. Kwa hiyo ukifungulia ndio umeambiwa ndio ukacheze pulu. Ukifungulia ndio umeambiwa ukapoteze muda wako kwenye karata. Ukifungulia ndio umeambiwa muda wako ukapoteze kwenye draft.